Niendelee kuwasihi tena ndugu zangu, hasa waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla. Mmekuwa mkitaka sana kujua kwamba tunaendelea kuwatafuta watekaji wa Mo, na mimi nimekuwa nikiendelea kuambieni kwamba jeshi la polisi linashughulika na matukio yote ambayo yanatokea, na kama kuna matukio ambayo yamewahi kutokea yanayohusiana na mtu kupotea, haonekani, wote hao kwa ujumla wake, wale ambao hatujawapata bado jeshi la polisi halijaacha, tunaendelea kuwatafuta hadi yule wa mwisho atakapotiwa mbaroni. Kwa hiyo nyinyi msidhani kwamba wale watu walio na hali ya chini na nini kwamba tuwatafuti. Kila mkituuliza mnaulizia Mo tu. Naomba waandishi wa habari tuwe waangalifu sana. Mwisho mtaleta dhana katika nchi hii kwamba watu wa kawaida wanapopata matatizo hawana thamani, au pengine watafutwi, pengine hatutafuti wale waliofanya uhalifu. Sasa mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nikiliacha hilo likaendelea, nchi hii tutaipeleka pabaya sana. Serikali ya Magufuli, narudia tena, ni serikali inayomjali kuanzia mnyonge wa chini, mtu maskini, mpaka yule tajiri wa mwisho. Anapopata tatizo la kiusalama tunamjali kama tunavyomjali raia mwingine yoyote wa nchi hii. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba jeshi la polisi tuko imara, bado tunaendelea kuwasaka wale wote ambao hatujawapata kwenye matukio mbalimbali. Na ndio maana nitumie fursa hii kwamba Watanzania miongoni mwetu wamo Watanzania wa ajabu sana, sijapata kuona. Watanzania hawa hawa baadhi tulipokuwa tunafanya misako, tulipokuwa tukitafuta watekaji wa Mo Dewji, ndio hao waliokuwa wanasema kwamba jeshi letu halina uwezo, hatuwezi kufanikiwa. Lakini kwa sababu jeshi letu ni jeshi imara, jeshi lenye weledi, tulipohakikisha kwamba tumewanyima oksijeni, tumewanyima pumzi watekaji, tumeziba kila kona, kila mianya, penalty imekabwa, wenyewe walisalenda. Lakini sasa baada ya hapo, hao hao baadhi ya Watanzania wanaanza kuuliza maswali. Mara leo gazeti hili litaibuka maswali 35, hili linasema sijui maswali 42 juu ya upatikanaji wake, hili sijui maswali mangapi juu ya nini kimekuwa hiki. Sasa tunashindwa kuwaelewa baadhi ya wenzetu. Sasa nataka niwaambie, kauli zao zisiendelee kutawala miongoni mwa Watanzania. Waliache jeshi la polisi, mbinu tulizonazo, weledi tulionao, sisi tumejipanga vizuri na tunaendelea kuwasaka wote waliohusika mpaka tuwatie mbaroni. Na niendelee kusema tena kwamba Watanzania, hivi kweli ni kwa vile tu midomo ya hao baadhi ya Watanzania, kwa kuwa midomo yetu hailipiwi kodi, haina vati, ndio maana kila kukicha ni kutoa kauli za upotoshaji, kauli za kejeli. Hivi kweli mnataka sasa nyie baadhi, maana tunawajua nyinyi peke yenu, tuwatungie sheria ya vati ya midomo yenu ili kila mnapozungumza tuweze kuwatoza kodi, ndipo midomo yenu itanyamaza. Lakini siku zenu si nyingi. Serikali ya Magufuli sio ya kuendelea kuchezewa na hawa watu wachache wachache hawa. Na wataka muache, waacheni Watanzania waendelee kufaidi nchi yao yenye amani, nchi yao yenye usalama. Na kama mlikuwa mjui, nchi yetu katika Afrika, nchi zote za Afrika mnazozijua, nchi yetu kiamani na usalama, tuko mahali pazuri, ni nchi ya tano, ni nchi ambayo imetulia, ni nchi ambayo mtaenda kote kule, mtakuja tu. Hata hao mnaodhani wawekezaji sijui watakimbia. Niendelee kuwasihi tena ndugu zangu.